Utatuambia Martha Karua hawezi uongozi kwa sababu gani? Mimi kwangu naona yule mama is capable. Kusoma amesoma, sheria konayo, anaweza kung'ang'ana hao wanaume. Martha Karua anaweza kung'ang'ana hao wanaume bila kuangalia kabila, bila kusema Wakikuyu wamefanya miaka mingi. Kama tunataka kujaribu wanawake, tujaribu wanawake, tuone wanawake watatupeleka wapi. Nimeshukuru sana mada ya leo, na mimi nataka niongee upande ya wamama. Hapa tuko sincerely, hapa tuko sincerely. Kuna wenzetu ambao wameongozwa amna wanaongozwa na wanawake kwa nyumba, tena wanaishi vizuri na hawasemi na wako hapa, hawasemi na wako hapa. Na kuna mtu hata nyumba hajawahi kuona hapa Mombasa na anaishi kwa nyumba ya mwanamke, analishwa vizuri, anakula vizuri, analala vizuri. Na saa hii tunawapiga wamama hapa na wako hapa. Mimi kitu nitasema kwa wanawake, mahali Kenya imefika, mahali Kenya imefika na uongozi wa wanaume, mimi nina support wanawake 100%. Kwa sababu ukiangalia mtu kama Martha Karua, hiyo ni example nitatoa. Huyu mwanamke aling'ang'ana na ankole yake Kibaki mpaka akamwachia ofisi mwenyewe, kwa sababu alikuwa hataki uongozi ya kusukumwa. Ukiangalia uongozi wa wanaume ambao tuko nao, that is why watu wanapigana kila leo, kesho, kesho kutwa, kwa sababu kila mtu anatumia kifua. Watu wanaenda kule wamesoma, lakini wakifika pale kisomo chini, wanatumia kifua, udictatorship. Na mwanamke ni mtu ambaye ukimwambia kitu vizuri anarudi nyuma. Kwa vile Kenya tunaona wanawake ni kiungo dhaifu, hawawezi kutuongoza. Na ukiangalia hata kama kisomo, wanawake wengi wamesoma hata kuliko wanaume ambao unawaona. Saa hii leo tungeonjesha mwanamke kwa kiongozi, tuone uongozi wa mwanamke na uongozi wa wanaume tofauti ni wapi, kwa sababu hao wanaume wametudanganya 100%. Mimi nashangaa mtu anasimama hapa anasifu serikali ambayo tuko nayo saa hii. Huyu jamaa ameweka watu kwa kona. Usipochunga hata underwear huwezi nunua. Haki ya Mungu. Huwezi kununua. Ukichukua, ukiona mwenzako ametoa 100 shillings sahi kwa mfuko, huyo jamaa kuna pesa. 100 tu. Mtu akitoa 100 uoneshe hivi, huyo mtu ako na pesa. So huo uongozi sahi tuko nao, my friend, afadhali ya mwanamke 100%. Tujaribuni mwanamke, tuone uongozi Kenya mwanamke utaenda vipi. Na mimi najua haitafanyika kwa sababu hiyo itakatwa juu kwa juu kulingana na sisi wenyewe vile tunataka. Lakini uongozi ya mwanamke mimi Kenya sasa naona ni inafaa. Tujaribu wanawake. Wewe utasemaje mwanamke ni dhaifu na mwanamke amekubeba 9 months tumbo lake, anasukuma na wewe anasukuma mpaka amekuzaa. Huyu mtu leo unasema hawezi. Hawezi vipi? Hawezi vipi? Ukienda kitandani huyu mwanamke anakubeba 27/4.
Kumbeba
Huwezi kumbeba kwa wakati huo anakubeba. Tuseme tu ukweli. Hapa my friend nakwambia kuna wanaume wanalishwa na wanawake wako hapa. Wengine wanapeleka tukutuku hapa na hawana nyumba. Akimaliza anaingia kwa wanawake. Yes! Hawana. Na wewe unalishwa, unakula, unaoga ukiwa hapa wewe uko smart. Huko juu unatuambia mwanamke hawezi kufanya kazi ya urais. Wapi? Martha Karua akipewa hawezi. Kama tutaangalia mambo ya Kikuyu.
Hawezi vipi? Utatueleza kwa nini Martha Karua hawezi uongozi hapo? Mimi utatuambia usiende, usiende, utatuambia kwa nini Martha Karua hawezi kuwa kiongozi. Wacha mambo ya tribe, hiyo ni kasumba. Hiyo ni kasumba. Hiyo ni kasumba. Utatuambia Martha Karua hawezi uongozi kwa sababu gani? Mimi kwangu naona yule mama is capable. Kusoma amesoma, sheria konayo, anaweza kung'ang'ana hao wanaume. Martha Karua anaweza kung'ang'ana hao wanaume bila kuangalia kabila, bila kusema Wakikuyu wamefanya miaka mingi. Kama tunataka kujaribu wanawake, tujaribu wanawake, tuone wanawake watatupeleka wapi. Kuhusu mambo ya AU, eti Raila amechezewa, Raila amechezewa. Mtu ambaye amechezewa Raila ni nyinyi wananchi, si mtu. Mpaka Raila akaona haina haja niwasaidie hao watu. Wakati Raila aliitisha maandamano, kura imeibwa. Hapa hapa tulikuwa hapa, watu wanasukumana, nendeni maandamano, watu hawaendi. Raila akasema, akaambiwa, ikaingia kwa akilini mwake, Raila wewe ndio unaharibu Kenya, unaharibu biashara yetu, utuache tufanye nini biashara. Mwana Odinga akaja akakaa chini na bibi yake, bibi akamwambia wachana na hao watu. Alipowacha akaitwa pale Kenyatta University, that was a day aliitwa, wakaambiwa, baba, kwa nini umetuacha tunaumia? Akawajibu, wakati nilikuwa ninataka kuwasaidia mliniambia mimi ndiyo ninaharibu biashara zenu, fanyeni biashara. Sasa hakuna biashara inaenda. Na kama watu wangemback up vile alikuwa ameanza, anapigwa tear gas nini na nini, gari yake inaharibiwa, ha? Saa hii tungekuwa tunasema mambo mengine. So mambo ya Raila kuacha Kenya kuenda huko, wacheni aende. Kwani Raila ndio mwanaume peke yake hapa Kenya? Ha? Kwani Mjaluo ndio mwanaume peke yake? So wanaume wako. Kwa nini mtaji wengine saa hii? Saa hii mbolea gusi. Ukiangalia chakula ndio hiyo. Ukiangalia housing levy ndio hiyo. Hakuna mwanaume anajitokesha kuongea. Saa hii watu wanatamani huyu Raila aongee, aseme kitu. Kwa nini hamwezi kusema hawa wengine waseme kitu? Hakuna mtu amemchezea Raila. Raila amechezewa na wananchi wenyewe. Sasa yeye ame lose hope. Ukiangalia vile mzee gari lake lilikuwa linaharibiwa, kama angekuwa ndani si angekufa? Ha? Leo hii watu wanasema amechezea wananchi, sijui nini. Hakuna kitu kama hicho. Si Mjaluo peke yake, kabila nyingine pia jitokeshe saa hii. Wacheni mzee aende akapumzike. Kwa sababu mlikuwa mnasema aretire, ameretire, mnaona nini saa hii wananchi? Asha retire, ameretire saa hii. Sasa ukisikia parastatal nini kampuni zinafungwa, zinaunganishwa. Sasa kama zinaunganishwa, huyu alikuwa na watu 100, mimi niko na 100. Na kila kampuni inatakana watu 50 50. Hao watu 50 wengine watafanya kazi wapi? Hakuna. So Kenya saa hii wanaume uraisi tumechoka. Kura tupigeni wanawake, wanawake wajaribu. Angalia mama Suluhu pale. Yule mama wa Tanzania, kama ingekuwa Kenya yule manga angeuliwa. Angefungiwa kitambara usiku, angepelekwa huko Mau Mau. Mau Forest, angepelekwa kule. Na saa hii angalia, saa hii sisi ndio tunaomba chakula kule Tanzania. Yule mama anatu na wanaume wako hapa wanaenda wanaomba chakula. Si ni aibu? Leo hii mbolea unasikia nani minister for nini anaitwa nani huyu? Linturi. Linturi alipongeza idara yake, anasema propaganda, mambo ya mbolea mbaya, hiyo ni propaganda. Hakuna. Hakuna, wanasema hakuna. Sasa hii serikali tuko naye walifundishwa na Ruto. Wewe weka kifuli kwa midomo. Chochote ikiwa mbaya, weka kifuli kwa midomo. Sitaki kusikia mtu Anakubali makosa haraka haraka, mpaka wameambiwa, wakulima wameambiwa nini? Kila mtu abebe ushahidi, mbolea usitupe, beba. Si senate wamemwita huyu jamaa, si ameitwa nini?
Katibu waziri yule politician amesimamisha usambazaji ghafla.
Hiyo bado hatujajua. Unajua, wacha hao, wacha wa senate ndio watagundua hiyo kitu. Si wameambiwa kila mtu aende na nini? Wameitwa wapeleke, wakulima pia wapeleke hiyo mbolea bandia. So mimi kitu nitaacha hapa, mwenye anapiga wanawake vita, mwenye anapiga wanawake vita, hukuzaliwa na mamako. Uchungu mama alisikia kuzaa, we hukupitia hiyo, na kama ulipitia hukujua ulizaliwa na nani na ulibebwa kwa tumbo miaka mingapi. Asanteni sana.